Count 3. 1, 2, 3. Recon! Down! 1, down! 2, down! 3, down! 4, down! 5, down! 6, down! 7, down! 8, down! 9, down! 10, down! 11, down! 12, down! 13, down! 14, down! 15, down! 16, down! 17, down! 18, down! 19, down! 20, down! 21, down! 22, down! 23, down! 24, down! 25, down! Airborne! Down! Scuba! Down! Recon! Down! Ranger! Down! 3-22! Cover.
Hawa African Gold Award wamejichanganya kutoka kwenye tuzo, mimi na Steve. Yeah, yani wewe nenda pale nichague mimi au Steve. Mimi akishinda Steve ni kama nimeshinda mimi, nikishinda mimi ni kama nimeshinda mimi tu. Kwa hiyo walichochanganya African Gold Award ni kutuweka sisi kwenye tuzo. Unawajua Tanzania. Kifupi sisi tunawakilisha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo atakayeshinda kati yangu mimi na Steve, it's okay, ni huyo huyo. Mpaka sasa hivi ndio post yenye comment nyingi kuliko post yoyote. Ina comment zaidi ya 1000. Na sasa wenyewe anakaa juu, jamani, mmoja kupata comment sasa hivi. Hawa ni watu gani hawa? Udadadeki wa Tanzania. Sema mnatisha sana. Tupambanie hii tuzo mpaka tuibebe. Tanzania tuibebe hii tuzo. Watake wasitake, hata wabadilishe programu gani ya kupiga kura, tutaifuata hiyo programu waliobadilisha. Yaani kwa sasa hivi ni kwamba hii tuzo tunaitaka. Hii tuzo tunaitaka. Wakibadilisha program tunaenda hiyo program walioweka mpya, yaani mpaka watakubali. Wakitunyima tunaanzisha tume ya kuwashambulia kwenye peji zao. Kazi wanayo bana. Ni kijana wenu hapa Balozi wa Magic Builders International, kampuni namba moja kabisa ya kutoa vifaa vya finishing kwenye nyumba nchini Tanzania. Nikisema vifaa vya kufanyia finishing inamaanisha white skim wall put, ambayo kazi yake yenyewe unaiskim kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako hivi, ili ukishapaka rangi yako iwe protected kushambuliwa na wadudu, iwe salama, inaulinda na unyevunyevu, kila aina ya bakteria yote ambayo inaweza karibu rangi yako kwenye ukuta. Vipi kuna Magic Gypsum Board. Hii board yenyewe inawekwa kwenye dari pale, kazi yake kubwa inaweza kuzuia moto masaa 6 baada ya nyumba kushika moto. Baba, mama, twende tukawashangaze African Gold Award. Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Awali ya yote ningependa kuomba radhi kwa mashabiki wote wa G2 FC. Yes, ni timu nadhani mnaipenda sana na ina mashabiki wengi sana. Timu yangu mimi na Ozwi. Nadhani watu mnaipenda sana na mnaikubali sana, mnaiombea ushindi. Ningependa kuomba radhi kwa game tuliyopoteza siku ya Ijumaa ngapi ile sijui. Sasa hadi siku tulifungwa 4-0. Nadhani iliwaumiza Watanzania wengi mpaka hata watu walioko nje ya Tanzania iliwaumiza sana. Hivyo basi kutokana na kipigo tulichopokea cha magoli 4 ikatuumiza sisi. Mimi kama team captain wa G2 FC nimefikia maamuzi yafuatayo. Kwanza kabisa nimevunja benchi lote la ufundi. Benchi lote nimelivunja. Kwa hiyo wafuatao walipo wakisikia nimetaja cheo chake hapa, ujue tayari hana mkataba wowote na G2 FC. Wa kwanza, afisa habari au msemaji, huyu tumemalizana, hatumtaki tena. Kocha mkuu hatumtaki tena, tumemalizana. Kocha wa viungo hatumtaki tena, akatafute kazi nyingine. Dereva wa basi huyu akatafute kazi sehemu nyingine. Wawekezaji, kuna baadhi ya wawekezaji wanaweka fanda kutusema vibaya huko nje, hatuwataki, hatutaki tena. Madaktari wa timu hatuwataki tena. Hivyo basi mimi kama team captain wa G2 FC nipende kutangaza kwa mashabiki zetu wote, rudisha tumaini upya, amini ya kwamba Siku ya Jumanne ambayo ni kesho, Ijumanne ya tarehe 11 tunakwenda kucheza tena. Tutakutana na watu ambao walicheza na Bad Nation kwa mara ya kwanza. Tunakwenda kuwakanda tukiwa na benchi mpya la ufundi. Kuanzia sasa timu ipo kazini, ipo sokoni kwa ajili ya kutafuta kocha mpya, madaktari wapya, dereva mpya wa timu, watu wapya kwa ajili ya kwenda kutafuta ushindi. Watu mnaoshabikia Jituzi FC niwakaribishe siku ya Jumanne pale Mikocheni kwenye uwanja wetu wa kila siku majira ya saa 5 usiku ndio game yetu itachezwa baada ya kumalizana na Clown. Hivyo basi niwasia kwamba mtakwenda kupokea matunda mazuri na kombe lazima lirudi Jituzi FC. Kama unaamini Jituzi FC tutachukua kombe, ungana nasi siku ya Jumanne saa 5 Mikocheni pale, tunakwenda kushinda. Hivyo basi kwa mtu mwenye idea ya ukocha, wewe ni idea ya usemaji, tutakutoa maelekezo namna gani ya kututafuta tuweze kuona unatusaidiaje. Asante kwa kunisikiliza. Nimetoa taarifa hii, ni mimi captain wenu Masatu Amon Ndaro almaarufu kama Mjeshi Kikofia, nikishirikiana na mwenzangu Oscar John Lelo almaarufu kama Whozu. Tukutane Jumanne kwenye pitch. Ukisikia kama umesikia jina lako hapa, wewe ulikuwa kwenye kikosi, kwenye bench, nisije kuona mme ndani, ndio kuona wabaya, nisije nikavuruga mechi. Okay. Habari za wakati huu mabibi na mabwana na wapenzi wote wa G2 FC, wakereketwa, walioumizwa. Kuna watu baadhi pale uwanjani jana waliumizwa, wameondoka wanalia. Watu walikuja kwa upendo, wameshangilia sana timu yao ya G2 FC, lakini juhudi zikagonga mwamba. Nafikiri kupitia kipigo chetu cha jana kimekuwa ni kipigo cha pili toka mashindano yaanze. Game zetu za hatua ya makundi zilikuwa ni tatu. Game ya kwanza tulifungwa 4-0. Game ya pili tumefungwa 2-1. Hii ni dhahiri ya kwamba kipigo hicho kimetosha kutuondosha kwenye mashindano. Namna pekee ya sisi kufuzu iliyobaki ni kutupigia kula. Yaani labda mtupigie kula, mtuombee kwa waandaaji tupite kama best loser. Best loser kwa nini? Kwa sababu kitu kikizidi kiasi ndio inakuwa best. Yaani mtu akifanya sana ndio anakuwa best kwa kufanya, na mtu akipoteza sana ndio anakuwa best kwa kupoteza. Kwa hiyo mtuombee tupite kama best loser ili muendelee kuenjoy matunda ya G2 FC. Tuna makubwa, labda niwaahidi tu waandaaji ni kwamba hizi game mbili nilizopoteza sikuwa na maandalizi mazuri. Tuko vizuri, mtusamee kama waandaaji mna uwezo wa kutusamee, tunaomba radhi kwa kweli, msitutoe. Msitutoe, mtupe nafasi nyingine tupite kama best loser. Na hakikishia makubwa huko mbeleni, tutafanya makubwa. Tuendelee kuwa wavumilivu, tusubiri uongozi utasemaje kuhusu best loser. Jamani, tupigieni kelele, tuombeeni kwa waandaaji, bado tunaipenda hii ligi. Mimi nawaapia hatutarudia tena akitajitokeza kama kilichotokeza wakati ule, na hakikishia tu kwamba tukipewa nafasi nyingine, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Tukipewa nafasi nyingine hatutakuja kufanya ujinga. Kwa hiyo jamani, tunaomba radhi kwa kilichotokea. Wapenzi na mashabiki, najua mmeumizwa sana na wakereketwa wote. Niwahakikishia kwamba game ijayo kama tutahurumiwa, sababu tuna game moja mkononi ya kumalizia makundi. Hiyo game tutashinda, na tukipita kama best loser tutashinda, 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 tutachukua kombe. Jamani, tuendelee kuiamini G2 FC. Wako katika ujenzi wa taifa. Ni mimi team captain Ndaro Jeshi Kikofia. Asanteni.